Ndio.
Inalaumiwa. Lakini sio Msumbiji tu, yani karibu hata Kenya, yani nchi nyingi za Kiafrika tume za uchaguzi zinaleta matatizo sana wakati wa uchaguzi ukifika. Na wanafanya hivyo hapa Tanzania. Ushahidi upo kwamba CCM wenyewe wameshaenda mahakamani na wakashinda kwa ajili ya figisu figisu za tume. Wapinzani ndio usiseme, chungu mbovu wameshaenda mahakamani na chaguzi chungu nzima zikafutwa kwa sababu ya tume ya uchaguzi. Sasa kwenye suala hilo Chadema hawezi kukosa kwenye mijadala hiyo kama kutakuwa na maridhiano au utaratibu wa kutengeneza katiba mpya, kwa sababu wanahusika na wao kwamba wana malalamiko yao ambayo yanabidi yafanyiwe kazi.
Ndio.
Lakini mimi huwa nasema tu kwamba wakati mwingine jamani, bunge letu huwa linakuwa na matatizo fulani fulani, kwa sababu wanapitishaga sheria ambazo zile sheria zikitoka zikienda mahakamani, mahakama zinatengua kwamba hii sheria hii irudishwe bungeni huko, kwa sababu inakinzana na katiba, na uwezo ukatunga sheria ambayo inakinzana na katiba ya nchi, sheria ile inakuwa ni batili. Mbona hayo mambo wanarudia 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 wanarudia, alafu nao wabunge kule wanafanya wanafanya wanafanya. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Mimi huwa nashangaa kwa kusema kweli, nashangaa na nawashangaa sana wabunge. Kuna sheria kule mmesema kwamba tume huru ya uchaguzi kule kwenye sheria kule imetengeneza hiyo. Lakini ukienda kwenye katiba kule kuna tume ya uchaguzi. Sasa wapi na wapi? Yaani jamani, hapo hata sisi tu ambao sio wanasheria mbona tunaona tatizo liko wazi? Liko wazi kabisa hapo. Mmetunga sheria inapingana na katiba. Sasa hayo mambo jamani, mpaka tuzungumze jamani. Wanasheria wamo bungeni mule wengi tu. Sisi sijui wakati ule wanajadili sijui inakuwa hawapo, maanake bunge lenyewe wakati mwingine inakuwa unakuta watu wachache sana wako mule bungeni. Inawezekana wale wanasheria walio wabobezi ile kitu inapitishwa labda hawapo. Lakini kama sisi ambao sio wanasheria tunaona hilo na tunashauri mara kwa mara halifanyiwi kazi, hiyo sisi inatushangaza. Sisi watu wa kawaida huku tunashangaa kwamba kwa sababu kuna mambo mengine bwana ni kusoma tu. Ndio maana akasema ukiwa mbunge wewe unataka unajua kusoma na kuandika. Sasa wewe huwezi kusoma hii na ukasoma hiyo sheria iliyoletwa ukaona sheria hii na hii inapingana. Si pale pale tu unamwambia Mheshimiwa Spika hii haiwezekani bwana, kwa sababu inapingana na katiba ya nchi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo mimi nasema kwamba yanatakiwa yajadiliwe baadaye. Tutakapokuwa tunaandaa katiba, habari ya katiba mpya, ni vitu vya msingi hivyo vya kuviangalia. Lakini kuhusu maridhiano labda mzee mwenzangu hapa ataongezea, maana yake alishazungumza we, labda leo arudie. Asante mwenyekiti.
Jaji Manyota, salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Mwenyekiti, mambo mengi nyingi kweli.
Hoja ni nyingi. Kwa hiyo chagua hapo.
Na ulikuwa unauliziwa.
Nadhani kwa sababu pia na utoro
Anza kupiga huku.
Unaweza kuwa umechangia.
unaweza kuwa umechangia kuwa na mimi na hoja nyingi sana mwenyekiti, lakini majukumu mengi yanakuwa yanasababisha kidogo utoro.
Majukumu ni mengi naelewa. Ndio.
Master, nikuongezee tu kwanza, kuna sheria zinatungwa kukiuka katiba na tunazitazama. Na mwenyekiti nikupe tu waambie, na nilishawaambia, moja katika sheria hizo ni sheria ya vyombo vya habari ambayo imetungwa. Inakiuka katiba kwa sababu katiba inampa haki kila raia kupata habari na inampa haki pia ya kutoa habari.
Toa habari.
Na inampa kila raia wa Tanzania sio kutoa habari, kutafuta habari. Lakini wametunga sheria ambayo inazuia mtu asitoe habari kama si mwanahabari. Asante, na hilo wataendelea nalo, lakini miaka yao inahesabika. Na nilishawapa, niliwaambia kadiri wanavyokwenda vyombo vya habari leo, kumuona mtu kashika gazeti hivi au kakaa kwenye television anatazama habari eti sijui sijui maridhio sijui wapi sijui maridhiano kwenye television lidude likubwa hivi.
Habari. Unataka kusemaje?
Sijui mara ya mwisho nimemuona lini huyo mtu.
Unataka kusemaje?
Lakini wanakwenda, unajua mtu ukinyauka huwa unanyauka taratibu. Sasa na mimi nasema na nyinyi wanahabari muendelee kujitazama kwamba leo hii hata kutajwa imeanza kuwa vigumu. Viongozi wakisema wanasema tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Na nyinyi mnadhani ni kauli nzuri tu, lakini mnashindwa kuelewa kwamba hiyo inawaondoa katika majukumu mliokuwa nayo kabla.
Kwamba tumeona katika vyombo vya habari, ndivyo tulivyokuwa mimi na Master tukiiona sifa ya waandishi wa habari kwamba kuna waandishi wa habari ambao wameleta jambo fulani, wamehabarisha jambo fulani. Lakini leo mitandao ya kijamii ndio inayohabarisha, na hata haya yanayoendelea yanatoka kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema kama wanahabari wataendelea kukaa kimya, ndani ya miaka 3 ijayo nitakuwa pale na wasubiri waje wanipe uhai wao katika vyombo vyao vya habari. Vingine vilishafungwa, vingine vimekufa na vitaendelea kufa na vitafungwa sana, kwa sababu wanaleta mikingamo wenyewe, wanatengeneza mambo ambayo wanadhani tu kwa favor ya kubana jambo fulani, wanasahau kwamba wanaua uhuru wa watu. Leo wanatengeneza na wanatoa fedha, wanatengeneza maudhui ya kuchekesha watu, wanaweka mabilioni ya fedha pale, wanasahau kutoa ruzuku kwenye vyombo vya habari viendelee kuchuja na kutoa habari zilizo sahihi. Wanawapa wachekeshaji, kwamba watu wakae wanacheka tu, nchi iwe ya kucheka tu.
Unataka kusemaje?
Sasa haya mambo mimi nikisema huwa watu hawanielewi, lakini watakuja siku moja kunielewa kwamba vyombo vya habari hivi, nimepigia kelele mimi muda mrefu kwamba jamani, hivi vyombo vya habari vipewe ruzuku ili hawa wanahabari walioko ndani ya hivyo vyombo vya habari wastawi, wawezeshwe kufanya kazi yao vizuri, ili msimamie huo mchujo wa kihabari. Leo makampuni mengi ya kihabari yameyumba kiuchumi. Waandishi, nimechukia, niliona kuna comment moja mtu amecomment jana kwenye kipindi chenu, nilikuwa nafuatilia mahala, nikaona ameandika kwamba waandishi wa habari wa Tanzania wamekuwa sijui kama nini, watu wa ndio mzee
Waoga.
Ndio mzee.
waoga sijui. Niliona comment hiyo nikiwa huko.
Hizo ni nyingi sana zinatoka sana.
Sasa unakuwa unaumia, waandishi wa habari wanafanya kazi kubwa, lakini thamani yao kwenye jamii ndio hiyo ya kuonekana kwamba kila wanalolisema ndio mzee.
Ndio mzee.
Na wako kimya, hawasemi, wanaundiwa vyombo na wanapewa na madaraka katika vyombo vya kuwakandamiza. Wenyewe wanadhani ni kitu kizuri, kumbe ni chambo, baadaye wanavuliwa. Na mwenyekiti, niachane na hayo, na nyinyi wanahabari niachaneni na mimi kwa sababu sitaki kuzungumzia hayo. Lakini mwenyekiti, hoja hizi ambazo mmekuwa mkizileta, mmekuwa mnasema huko sijui Chadema na watu wengine wanafukuzwa, hawafukuziki. Si ndio?
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.